Hatimaye Wakenya wataweza kufahamu yaliyomo kwenye ripoti ya jopo la mpango wa maridhiano wakati itakapowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga juma lijalo.
It is now our privilege as Chair, Vice Chair, and the Joint Secretariat to inform the public that an appointment to hand over the report to His Excellency the President has been arranged for Tuesday, 26 November 2019.
Jopo hilo lilibuniwa kufuatia maafikiano kati ya Rais Kenyatta na Odinga mwaka jana. Jopo hilo lilikamilisha shughuli ya kukusanya maoni ya Wakenya mwezi mmoja uliopita, na tangu wakati huo wanasiasa wamekuwa wakikadiria yaliyomo kwenye ripoti hiyo.
Let us appreciate that we may have divergent views, but our objective is to make our motherland better, to improve it. Kwa hivyo hakuna haja ya matusi, sijui kama wale wanasema hawaitaki na hata hawajui nini iko ndani. Sasa hiyo jameni, tunasomesha watu ndio wasome au ni namna gani?
Mwenyekiti wa jopo hilo Seneta Yusuf Hajji ametahadharisha wanasiasa dhidi ya kueneza habari zisizo sahihi kuhusiana na mapendekezo ya ripoti hiyo.
We also wish to request members of the press and the public to be aware the flood of false reports that are circulating on social media claiming to be from BBI. These misrepresentations are designed to sow confusion and division among Kenyans at a time when there's a strong national consensus on the need for cohesion.
Yamkini Wakenya 7,000 wa kabila, dini na jinsia tofauti waliwasilisha maoni yao kuhusu masuala ya uongozi humu nchini. Jopo hilo lilipaswa kutafuta suluhu kuhusu uhasama wa kikabila, kuimarisha maadili ya kitaifa na ujumuishaji. Masuala mengine yaliyoangaziwa ni pamoja na ugatuzi, ghasia za uchaguzi na vita dhidi ya ufisadi. Kevin Wachira, Channel 1 News.